Anaitwa Elizabeth Michael na leo ameingia katika listi ya mastaa ambao wameweza sana linapokuja swala zima la fashion katika Fashion Zone kutokea The Third TV. Basi tutamwangazia Elizabeth Michael na fashion yake hii hapa. Katika fashion yake hii hapa ya kisuti cha kimini, na kama mnavyomuona huu ndio full muonekano wake kuanzia juu mpaka chini, yani ukianzia kwenye nywele mpaka kiatu, she looks so smart. Ukianzia kwenye wigi, makeup, gauni pamoja na kiatu. Na kikubwa ambacho kinavutia zaidi bwana, hizi kala ni kala za matajiri. Unajua kuna baadhi ya nguo ukivaa, yani ukipita tu hivi mtu ana notice kwamba kuna mtu ambaye amepita hapa amevaa nguo yenye rangi zinazopiga kelele. Umeshawahi kuona hiyo eh? Lakini kuna rangi ambazo ukivaa unakuwa very elegant, na hiki ndicho ambacho Lulu amekifanya katika muonekano wake huu hapa, na of course ametupostia picha ili tuweze kusafisha macho yetu bwana. Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao utokagi sana nyumbani, na ili kuweza kuona fashion, kuona watu walivyopendeza, kupata ideas, huwa unaingia online, and of course hapa basi utakuwa umeweza kupata idea ya kitu kipya ukiwa mmoja kati ya watu ambao wanapendelea fashion, kwa sababu najua mpaka unatazama hii video of course unapenda fashion, au sio? So Elizabeth Michael, shout out sana kwake, ametupa idea hata hivi. Mimi nadhani hii wiki bwana master wetu ameamua sana kutokelezea na vazi la aina ya suti. Hamisa Mobetto naye pia tunamuona katika muonekano kama huu hapa ambao ni suti fulani hivi, lakini picha zake amepiga ikiwa amekaa chini, so hatujaona full amevaa nini, lakini almost wiki nzima ameongoza sana kuvaa nguo za namna hii hapa, kama mnavyoweza kuona hapa. Pia alivaa suti kama hivyo na imemkaa poa sana. Na kama wewe pia unatamani na unapenda kuvaa suti lakini hujui upangilie vipi, unajua sio kila mtu anajua kupangilia mavazi, basi hebu jaribu kupita pita katika ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, hapo utakuja kugundua kwamba anapendeza sana akiwa katika vazi la suti, na waga anapenda kutokelezea kitajiri, kibosi yani. Ukiangalia hata nywele zake kutokana na vazi ambalo amelivaa la heshima, na nywele pia zimekaa kiadabu sana, kwa sababu unajua kila kitu kina mahali pake pa kukaa eh. Kuna nywele za kwendea club, kuna nywele za kwendea kanisani ama sehemu za heshima kama hizi kwenye madili makubwa makubwa ya matajiri. So Hamisa ameweza mpaka ameweza tena, amejua avae nini katika tukio gani, na ameweza sana, amehakikisha anamechisha nguo aliyoivaa na brand color ya Tigo, ambapo huko ndiko alikokuwa amekwenda kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Kama tunavyofahamu, Hamisa na Millard Ayo hawa bwana ni mabalozi wa hii kampuni ya mawasiliano ya Tigo. Na huu ndio ulikuwa muonekano wake full kuanzia juu mpaka chini. So Hamisa na Elizabeth Michael wametisha sana na vazi lao la suti this week, yeah?
Mahusiano sako kwa bako. Asanteni sana.
Lulu Diva pia ameachia picha zake mpya this weekend. Of course jamani, Lulu Diva amekuwa mzuri, tuseme tu ukweli, amependeza tofauti na miaka kadhaa iliyopita wakati alipokuwa anajitafuta. Sasa hivi tunaona kila kitu kimekaa kistaa, yani si mnaelewa tena mambo haya yanakuwaga mazito eh? Ehe, na za ndani kabisa inasemekana Divoice ndo anajiweka hapo. Tukumbuke Divana bwana ana miaka 29 kwa mujibu wake mwenyewe, amezaliwa mwaka 1995 na Divoice amezaliwa mwaka 2004. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo age difference jinsi ilivyokuwa kubwa, lakini mapenzi hayachagui jamani, mapenzi hayana macho, sio? So hii ilikuwa ni usiku wa Miss Kinondoni na huu ndo ulikuwa muonekano wa Lulu Diva bwana. Naweza nikasema amejipata kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa hivi fashion ni anaijua, na ukizingatia huyu ni fundi cherehani kama Wolper vile. Kwa hiyo nguo zake nyingi mwenyewe anadai kwamba huwa anazishona mwenyewe, na kama anashona mwenyewe basi ni fundi mzuri sana, lakini nadhani amejifunza kushona kwa ajili ya kutengeneza nguo zake tu. Sidhani kama kuna watu ambao anawatengenezea nguo, kwa sababu hatujawahi kuona akifanya matangazo wala promotion ya kampuni yake ya nguo labda ama duka lake la nguo ambazo anazishona yeye mwenyewe. So Divana tuko naye leo kwenye listi. Jamani Diva, unaposti nini my dear? Anyway, Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Divana kwenye swala zima la fashion, gauni ya sherehe, makeup on point, nywele imesimama, kipochi cha maana. Unajua sometimes ndio maana mastaa waga wanaenda crazy sana kwa sababu wanatakiwa kuonekana vizuri muda wote, alafu sanaa ndio hivyo, unaweza kukuta wengine haiwalipi kivile. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya mambo ili mradi apate pesa na kuweza kutunza ama kulinda brand yake, lakini wengine tayari washajipata, washajua namna gani waifanye sanaa iweze kuwalipa pesa. Na kitu ambacho mjui ni kwamba hawa content creators wana pesa kuliko wasanii wengi ambao tunawaona katika mainstream. You know why? Kwa sababu kwenye digitali kuna hela kuliko kwenye mainstream kwa sasa hivi kwa upande wa wasanii wetu hawa. Another fashion killer kwa wiki hii hapa ni huyu hapa Mainda Suka, ambapo naye pia amekuja na vazi la suti. Nasema tu hii wiki bana ilikuwa ni wiki ya masuti, watu wanapenda suti balaa, na sasa hivi dadako amerudi katika tasnia. Kwa hiyo jipange kuweza kuangalia tena lile balaa la Mainda my daughter. Nadhani mnakumbuka balaa lake enzi hizo, kipindi ambacho tulikuwa tunadhani Tanzania nzima hakuna msichana mrembo ama wasichana warembo kama Mainda na Johari. Nadhani wale wenzangu na mimi ambao tulikuwaga miaka hiyo tuna umri fulani mdogo mdogo na hatujapata exposure kujua kwamba dunia ina warembo zaidi ya hawa, nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri sana. So this week Mainda ameingia katika list yangu kwa vazi hili hapa ambalo limemtoa bomba sana, kama ambavyo mwenyewe unaweza kuona mguu upo na hapa ipo bwana. Unajua unapovaa nguo fupi, make sure watu hawatakuangalia mara mbili mbili kwa jicho la he, huyu naye vipi. Lakini pia kama una milonjo kama mimi, usiogope bwana kuvaa hiyo nguo ambayo unaiona ni fupi ukahisi labda itakuwa namna gani. Wewe usijali. Wakisema utajua wenyewe, kwani wewe unapungua jamani eh?
Swali dogo tu leo. Sisi wadogo zako ambao ndo.
Wema Sepetu naye pia ameonekana katika vazi hilo hilo la suti. E bwana, mi nadhani hii wiki ilikuwa ni wiki ya kiofisi. Watu walikuwa wana deals kweli kweli hii wiki, na ndio maana official wear zimetawala na zimetaradadi kweli kweli. Na dada yako jamani hapa, hebu ampage ataka ubunge jamani, maana anavyopendeza na hizo nguo za kiofisi, hatari na nusu. So Wema Sepetu naye pia ameweza kuwakilisha vema kabisa katika hii list yangu ya watu ambao wamependeza kwelikweli kwa hilo vazi. Lakini pia kuna baadhi ya pictures ambazo zimepostiwa katika ukurasa wake wa Instagram zikiwa jikoni. Mnajua ana kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu eh? Sasa kutoka jikoni kwake huko kwenye Wema Sepetu Kitchen tuna hizi picha kali sana. Huyu mpiga picha wake apewe maua yake jamani. Yuko vizuri, yuko vizuri mpaka yuko vizuri tena. Anajitahidi kufanya kazi nzuri, na hizi ndo picha ambazo Wema ameziachia this week. Fashion imekaa mahala pake. This week amekuja na hii ni wigi ama ni rasta imesukwa hii. Wacha tujaribu kuizoom. Nikijaribu kuivuta karibu na gundua kwamba hii ni wigi. Watu siku hizi hawapendi kusuka guys. Yaani hakuna mtu anataka kupoteza time yake kwenda kwa salunisti kukaa chini masaa kibao. So kinachofanyika, watu wanatafuta wigs ambazo zimeshasukwa tayari na wanavaa, which is ni kitu kizuri na inarahisisha zaidi muda wako. Unajua kuna wengine hatupendi kukaa chini masaa mengi, so tunakuwa tuna vinywele vyetu vidogo kama vimelambwa na paka hivi. So tunachokifanya ni kupachika na kupachua mawigi hayo ambayo mnaona hapa. Mtu ukitaka rasta wigi ipo, ukitaka nywele wigi ipo, so ushindwe wewe tu. So Wema pia ameamua kuongeza urembo wa ngozi yake kwa kuchoma hiyo sindano unayoiona hapo, ambapo kwa maelezo yake anasema kwamba having my beauty drip with gluta. So hiyo ni drip ya gluta, nadhani ni glutathione. So watu wako serious na ngozi zao bwana, usifanye masihara. Yote hiyo ni katika kumaintain urembo, na basi ili aweze kuingia katika listi zetu kama hivi guys. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema, na listi yetu leo of course imekuwa fupi kwa sababu mastaa ambao wamependeza zaidi this weekend ndio hao hapo. Tukutane tena next time. Bye bye.